Yaani Asha Ngedere na visa wewe.
Yana visa kweli.
Kwanza Asha umetokea wapi?
Nitoke hapa wakati mtu nilikuwa nakuja huko nakuja kufuata wewe rafiki yangu eh.
Umenifuata mimi, nimekuona toka mwanzo pale kaunta unaongea na marafiki zako. Sijaniona, sema uje kunifuata.
Nimekuona kwa sababu na
Sema hivi naenda chooni kukojoa, sio unanifuata mimi.
sasa choni, subiri kwanza, subiri kwanza rafiki yangu unakuwa hivyo lakini eh. Sasa mimi nitaendaje kukojoa huku choo cha kiume mwanangu, cha kike kipo mwanangu, bora kuwepo hivyo mshikaji wangu.
Okay, sema shida yako na kusikiliza.
Sikiza basi nikwambie sasa shida nini unafikiri? Juzi mzee ile juzi ile ulipita mita fulani hivi na kidogo dogo fulani hivi dada dada kizuri kizuri, nilikuona nayo mwanangu umetinga jinsi nini, umetinga t-shirt yani hivyo umependeza yani kiufupi yani.
Sema unataka nini?
Yaani mimi nilikuwa nakwambia uniazime.
Sasa nguo yangu mimi inaweza kukutosha kweli? Kweli.
Mimi nataka maji yanitosha ndani, mimi nitaenda kuibana. Itanitosha tunanifiti kwa tatizo nini?
La kwanza mimi wewe kwanza umri wako mfupi kama glasi ya gongo. Unaona? Mimi mrefu. Nguo zangu zinatosha. Na mimi navaa nguo za kiume. Wapi na wapi?
Kwa hiyo dani subiri kwanza.
Bwana wewe una maneno ya kuongea bwana.
Subiri kwanza nikwambia.
Ehe.
Kwa hiyo ndio unanikatalia au?
Sio una maneno ya kuongea au pombe zako leo zimedondokea kwangu mimi.
Kwani umesikia mimi nimelewa rafiki yangu au?
Wewe ujione mbele yako umekuja kufuata nini? Kwanza wewe unakunywa gongo hapa bado umekuja kufuata nini?
Mimi kuja subiri kwanza. Mimi kuja kufuata wewe, sio kuja kunilani lani rafiki yangu. Mbona wewe mrefu mwenyewe mbona unanigoko kama miti ya mwashoke, mbona mimi sisemi?
Kama unanikashifu, unanitukana vipi?
Eh? Sio unanikashifu. Kwanza subiri sana nikwambie hiyo laini uliovaa nani? Sio ya kike hiyo. Mbona mimi nimekuachia rafiki yangu? Wewe kuniazima tu mara moja ndio imekuwa shida.
Wewe okay. Sema unaomba, unaazima, una panic.
Mimi naomba sipani kwa sababu kitu si cha kwako.
Ehe.
Sasa mimi naomba ni uniazime. Sio kama nataka nikae na mwezi. Siku hizi mbili tu mwenyewe unajua mtaani hapa mimi nazoa nini.
Sema leo nguo zangu mtaani wanaponijua hivi leo. Jamaa ya Shangedele kavaa nguo ya ndani si ndio ile kama yeye inaipenda kuivaa tayari.
Ah. Rafiki yangu sio useme nguo kama hii nitakusabutisha mimi natosha, sema wewe hutaki tu.
Bwana leo na wewe pombe zako zimenidondokea mimi.
Da, mwanangu ndo ananikatalia, si ndio?
Wewe kwa chenchi yake.
Ona niko kwa hiyo wewe unanikazia, si ndio? Da, sio michongo hiyo mshikaji wangu, yani unavyofanya sio baridi. Yaani nakwambia shoga yangu, wifi yangu kwenye utapeli wangu.
Ehe, amekukuta yapi?
Nimeakanyaga. Shoga yangu mwenzao niacheni tu, nimelikoroga palipo
Lipi tena? Maana hiyo ni kwa kukoroga. Ai.
hata kumpa alinywe simuoni. Shoga yangu makubwa kwanza nimeakanyaga kwa Bayaba. Bayaba kakako anisikii. Kila ninapomwambia mimi nampenda yeye hataki. Kwa hiyo mimi ndo najibebisha sana, si ndio eh? Aha.
Shoga yangu yeye mwenyewe anajua kama unampenda na salamu zote zitamfikia. Na usijali kuhusu hilo, mimi nitarekebisha.
Na wewe unachelewa bwana mambo yenyewe. Mwezi wa sasa hivi hadi sina tala. Nikilala kitandani namuota kwa kumpenda sana au?
Nimekwambia we kila kitu. Yaani mizali mimi ndio nafuatilia kila kitu. Nipe siku kadhaa. Mwanamke anatoka, bibi unaingia ndani.
Shoga yangu mwezi hata sifanye tuachane na hayo. Mwezi wangu
Taarifa yako ya Shangedele hujatulia.
tatizo sio sijatulia na haya kuhusu.
Basi aishi.
Ndio nakwambia hivyo haya kuhusu kwenye shuka wala kwenye panzia.
Hivi unanisumbua.
Upo. Ete nikusokota hapa shoga yangu maliza shoga yangu sasa tuachane nayo. Mwanzo shoga yangu utapeli wangu huku jitia mimi tapeli huku. Nimelitapeli jitu hilo shoga yangu linanitafuta kwa panga.
Jitu gani zile shoga yangu maana?
Naona hiyo siku akiniona hicho kichwa changu kitakuwa kama picha la Bismini.
Mtu gani wewe?
Siku na likakali moja linaitwa Loki. Loki sijui linajiita AKA Gaddafi hilo jitu baya hilo shoga yangu. Najuta. Basi mwenzio kamwambie tu huyo kaka.
Basi yule anakupenda, unajua anakupenda.
Mwenzako mimi namuona kama vile ananichanganya changanya.
Utakaa ndani na alafu yani kila siku anakutaja wewe.
We muongo kwa sababu mimi siku hizi mwenzio nishachoka, nimemvumilia tena nimechoka. He, mtu hadi namuota. Eh? Mtu namuota kakako siku hizi kitandani.
Wacha. Basi hata usijali.
Eh.
Kila kitu kimeisha.
Mimi naombeni niondoke.
Haya.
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 Shoga yangu na wewe usiniambie mapema.
Shoga, si ndio nishakwambia? Nimeshakupa taarifa. Kuna lingine tena?
Lingine shoga yangu hamna. Ila shoga yangu leo kweli itakuwa sawa kweli jamani mama.
Wewe fanya kama vile nilivyokuambia. Kila kitu kitaenda fresh.
Mariamu, usinichoje, mimi ndo mzee wa mipango.
Na mimi mwenyewe sikukutana na mipango.
Hey.
Kunaharibika kitu.
Shoga yangu somi tena anafanya hivyo afu siku mbili tatu oki imebuma.
Akibumi na mimi kule nafanya vizuri na wewe kufanya vizuri, kila kitu kinaenda sawa.
Tena na ukamwambia wewe wifi yako ajitie mtu mzima kisheti au mtamba mpaka atiwe sukari. Ndakuja kumtoa mchana jua linawaka mtu mzima yule, mtu mzima hasidi yule.
Wewe tulia, kabla huja kuja mchana mimi asubuhi tayari nishamtoa.
Maana namuona anapojibebisha tu, ana yule ajitai kwa hapa hapa. Sura ana.
Wewe tuliza tu, nitakupa utamu. Atatoka
Yuko pale pale matonge yake ya urafiki, sura ana, makalio hayatingishiki. Chefu.
Shoga yangu na maneno.
Na maneno haya, lete mimi nikumalizie, lete rasta nyingine. Ani taki kwa sababu anapita kupita kunitangazia tangazia kwa watu manake ni mimi kama nampenda na mimi style yake kuchange.
Anakutaka sana.
Tamgairisha muda si mrefu. Mimi ndo Asha Ngedere bwana.
Na ninakujua sana wewe, si ndo Asha.
Mimi sishindwiki na
Unaona bwana Hasani, unajua katika maisha sisi binadamu kila kitu huwa kina sababu. Na Mungu ana makusudi yake na kila kitu ambacho anakifanya. Na ndio maana kuna usemo ambao wanasema hata kuku ni ndege lakini hana uwezo wa kuiba mayai.
Kaka, hujakosea kabisa. Hata wazee wetu wanasema kila kitu kinachofanyika kina sababu. Na usione mtu anafanya jambo, lile jambo lina sababu yake.
Sasa ndugu yenu kitu ambacho nakifanya mimi sijakipenda wala sikusudu.
Nani huyo sasa ndugu yetu? Kwanza tutajie.
Nyangwele, Nyangwele. Kwa sababu haiwezekani Nyangwele masiala masiala tu ya mtaani yeye anakasirika.
Fanya nini Nyangwele?
Kwa nini akasirike? Mbona mimi sikasirike? Yeye mbona ananitania mimi?
Huyu Nyangwele huyu.
Nyangwele nimepita asubuhi kwa namsalimia hata kuitikia. Huyu Nyangwele.
Kula nyingi kama vile mshashiba nyinyi nadhani kaya.
Bwana Bayaba.
Nyangwele?
Inakuwaje?
Ah, baba yangu vipi? Ah, safi kabisa.
Kama kawaida.
Nakuaje?
Bwana Nyangwele wewe mtu akasirika kasirika.
Mdogo wangu sasa hivi naona kwanza tanua tanua tanua.
Ah, baba karibu baba.
Tanua mchuzi huo. Nataka nitie nani? Nitie nakshi. Nitie nakshi.
Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. Huo msemo unaosema tanua mchuzi mtu akipita anaweza kafikiria vibaya.
Alafu kweli, mimi sema kiuni kiuni tu acha.
Wewe ushatanua hujatanua mchuzi?
Unajua
Ah, ndio nakwambia hivi watu wanaweza wakapita kafikiria vibaya.
Basi aishe mdogo wangu. Unajua umeona bwana, yani sasa hivi mdogo wangu umekuwa, yani umekuwa yale mambo ya kikenzi zile, yani sasa hivi yani kaacha kabisa, kaacha.
hapo naongea sana bwana.
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nikazungumza mara kila kitu kina sababu. Na unapomuona siku zote mjamzito anatema mate, basi ujue mtoto tumboni kajamba. Kipindi kile alikuwa mdogo mdogo sana. Ila sasa hivi nakuwa
Hilo nimeligundua.
na mtoto sasa hivi.
Ndio. Unaitwa nani unaitwa baba sasa hivi.
Baba sasa hivi. Baba.
Unaitwa baba.
Baba nani huyo?
Umekuwa. Sasa sikiliza.
Ndio baba.
Mambo vipi kwanza?
Ah, mambo namshukuru sana Mungu.
Maisha yanaenda.
Haya anakwenda ila kidogo kidogo hivyo hivyo, si unajua.
Naona hakuna cha kidogo kidogo. Mkishakaa mkijiachia lazima maisha yaende kidogo kidogo. Kwa sababu hamtoki mkwenda kutafuta, mkifika mmekaa.
Baba wewe.
Mnarudi nyumbani kuvizia chai. Mimi sina ya kuyaweka hapa sana.
Ndio, ndio, ndio ndio.
Nitakaloliweka hapa moja tu.
Ndio bwana.
Ndugu yangu mimi na ujumbe.
Ah.
Japo najua sasa hivi umebadilika, umekuwa yale ya zamani yale ya umbea umbea umeacha.
Bwana baba, nikwambie kitu kimoja. Siku zote unapomwona mjamzito anatema mate, basi ujue mtoto tumboni kajamba. Na ndio maana nikazungumza mara ya kwanza, kila kitu huwa kina sababu. Mara ya kwanza nilikuwa mdogo mdogo, hata ndevu sidhani kama alikuwa nimeona.
Sasa sikiliza. Ndugu yangu bwana, mimi na tatizo. Tatizo hili linanisumbua sana. Dada yako. Dada yako.
Sasa kama unamtaka usiniambie tu ngufanye mchakato mshikaji wangu.
Dada yake, usi dada yake Asha Ngedere huyo.
Huyo mimi nimtaki dada yako kazi gani? Dada yako ananigombanisha na mke wangu nyumbani. Kila siku hatuna amani, vurugu, akikutana mitaani huko anashikana mashati, ugomvi tu. Sasa naomba unifikishie ujumbe. Sawa?
Kwanza kaka sikiliza bwana.
Ngoja ngoja.
Sikiliza kwanza.
Namalizana na huyu kwanza nimfikishie ujumbe au fikishe kwa dada yake.
Dada yake Asha Ngedere mimi nayemjua mimi huyu.
Ndio namfikishia ujumbe. Naomba umwambie dada yako simtaki. Mwambie kabisa, mwambie dada yako simtaki, ananisumbua, asinisumbue tena. Sijui umenielewa. Fikishie huo ujumbe. Hilo.
Wao leo ndo unapitiliza baba.
Huyo jamaa tudhalilisha. Masuala dada akuletea wewe.
Unajua huyu jamaa mimi dharau hii.
Ya dada je kuletea wewe kudhalilisha.
Unajua mimi sielewi kinachoendelea bwana, vipi wewe?
Oa mimi
Wewe mwanangu wewe. Mimi sielewi kinachoendelea. Mimi mwenyewe nina mida na kazi nyingi za kufanya pale home, unajua mwenyewe kuchota chota maji nini. Kwa acha mimi niende zangu baadaye.
Poa mimi niandae mambo yangu nini? Nitoke yani.
Unajua nikiona mimi na enjoy. Nafurahi sana.
Nakuona unavyocheka cheka.
Mimi nikiona yeye siwezi kununa. Na nitamani nicheke cheke tu, nicheke cheke tu kila muda.
Niambia.
Kwa sababu unajua wewe ndio kila kitu kwangu. Alafu yule rafiki yako yule nani yule?
Asha.
Asha. Walichokifanya mimi sijapendezewa nacho.
Mwenyewe sijakubaliana naye kweli.
Sikia nikwambie. Kwa mimi sijaridhika kwa alichokifanya. Na kuahidi nitamtafuta kwa hali na mali na nitamshika kwa mkono wangu mwenyewe.
No baby, usifanye hivyo. Mimi nitaongea naye, nitajaribu kuongea naye, yule ni rafiki yangu, atanielewa.
Sikia nikwambie. Sawa, nakupenda.
Na ninapaswa nikusikilize kwa kila kitu, lakini sio kwa ile alilofanya yeye. Unajua yeye akajifanya mtoto wa mjini sana kuliko mimi. Mimi mwenyewe pia mtoto wa town, nimezaliwa hapa. Leo yule paja akanichukua mimi fala unajua. Tena mwenyewe pia nilikuwa nakumind kwa sababu nikajua wewe na yule wote lenu hii moja.
Mimi yo?
Nitaka nije nikukate miguu pale kwa mamako. Nilikuwa nishabeba panga nije kukutoa visigino. Nikaeke ndani pale vikae tu viniangalie. Kwa upuzi aliofanya.
Ungeanzia
Lakini kweli onyesha kwamba kweli unanipenda. Ila yeye nitamtafuta kwa mkono wangu. Akiingia kwenye 18, 20 bora namweka nafasi ya kwanza.
tuachane nayo baby. Afu jana uliniuzi kama nini? Mambo.
Sawa, niambie.
Poa, mambo.
Vipi kuna tatizo?
Kuna tatizo.
Vipi tena?
Mama anaumwa.
Mama anaumwa? Kuanzia lini?
Tangu juzi mama anaumwa.
Nini tena?
Anaumwa, yaani hapo hata sijui anaumwa nini kwa sababu sijampeleka hospitali.
Tangia lini anaumwa?
Tangu juzi mama anaumwa.
Sasa tangu juzi mdogo wangu unaniletea habari leo.
Sasa bro, mimi ningekupataje wakati toka juzi nakutafuta pale kwako upatikani? Ndio bahati nzuri wamenielekeza kwamba uko hapa, nimekuja.
Lakini anaendeleaje mpaka sasa?
Aendelee vizuri kwa sababu hajapata hata dawa yoyote.
Eh?
Aendelee vizuri.
Mdogo wangu simu yangu iko muda wote nipigie. Yule ni mama unajua. Hebu tambua yule ni mama. Okay.
Alafu kaka,
Wewe nenda mimi nitarudi.
ila bro, tangu juzi mimi sijala.
Eh? Tangu?
Tangu jana sijala.
Eh?
Toka jana mimi sijala.
Toka jana?
Sijala.
Toka jana wewe hujala.
Sijala. Ajala nipe hela.
Sasa mdogo wangu tangu jana hujala. Usi ndio mwisho sasa usi. Okay.
Bro, toka jana unanipa shilingi 400 kweli jamani?
Mdogo wangu.
Na unanipaje 400? Ah.
Sina pesa mdogo wangu. Mimi nina pesa. Chukua hii mdogo wangu.
Sasa mimi naenda kula nini? Twende tunakwenda kununua nini sasa?
Mdogo wangu. Hii haitoshi.
Ah, haitoshi bwana. 400 tu toka jana, hebu fikiria mimi nanunua nini?
Yeah.
Haitoshi.
Umeona sasa? Unaanza kunipanda kichwani. Buku 2400 hapa unajua.
Haitoshi bwana. Ah, haitoshi. Toka jana mimi hebu kumbi 400 nanunua nini bwana, haitoshi.
Sasa mdogo wangu haitoshi kama nifanye mimi mwenyewe sina pesa. Mdogo wangu unajua anataka kunipanda kichwani unajua.
Ongeza basi bro, mimi nakula nini jamani?
Okay, basi fanya hivi. Wewe nenda, mimi nitakuletea.
Afu wewe.
Nenda, mimi nitaleta.
Ah, nipe hiyo.
Eh?
Naomba hiyo.
Na bipu fire mdogo wangu. Jua kali, hali ngumu sasa hivi.
Naomba bwana, ah, utaniwi bwana, nipe basi.
Yaani wewe mimi mwenyewe kama simpojii yani.
Ah, nipe bwana.
Hali ngumu kila kukicha.
Nipe basi, utaniwi kaka, mimi na wewe tena naomba basi.
Tanie vipi wakati mwenyewe simpojii? Tani gani sasa?
Ah, bwana.
Takuwa simpojii mimi.
Niko nakuzingua, nipe basi.
Ah, shika.
Haya bwana, asante.
Sasa basi wewe nenda kaangalia hali ya mama. Mimi jioni nitakuja.
Sawa.
Sawa?
Poa.
Hakikisha usiondoke.
Ah, siondoki.
Mimi nikitoka hapa tu, nikitoka kumpeleka wifi yako.
Ah.
Yes. Nakuja.
Ah.
Sawa? Mdogo wangu kutoka yule ndo mimi. Tumbo moja. Ya, na huyo mama anaumwa. Mama yetu. Naona uliviimba mama. Jiamini. Uko peke yako.
Baba. Wewe mwanamke. Shika godoro lako. Toka, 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 kikojozi mkubwa. Wewe mwanamke gani wewe?
Ndugu yangu upo ndani ya soda mwenzangu.
Mara moja moja bwana, sio mbaya.
Bwana nimekuzoea kunywa dompo, naona dompo paka kwenye soda si mchezo.
Sometimes ndio hivi tunabadili mazingira bwana, sio kila siku dompo dompo si. Hey.
Na tena yala tapishaga yale. Utapikaje kumbe? Wewe unaweza kunipigaga mpaka 3:30 na kutizamaga tu.
Naanzaje kwa mfano? Hivi unanichukuliaje?
Na unalala vizuri. Ehe. Somo bibi. Kwambie. Siku moja nikapita pale maeneo ya kama mtani kwenu kwa nyuma. Nikakutana na kitu fulani, sijui yule kaka, sijui wanamtaga nani, mdogo wake. Okay, mdogo wake nani huyu? Ashangedele mnamuitaga. Si mdogo wake, si kaka yake, atajua mwenyewe na familia yake. Bwana yule kile kikaka kishembamba kile kinani kile. Shakifahamu.
Kipi? No, sikijui bwana. Si unajua mimi mitaa yangu huko Bongo huko.
Basi yule kaka. Yaani kaliongea maneno mengi. Nimelikumbuka neno moja tu. Namtaka Swaumu. Ni kama ndugu yangu namtaka Swaumu, mimi nikufanyaje? Niwe kuwaje, niweje?
Sorry.
Oh, sipende kumalizia, namtaka Swaumu, namtaka Swaumu.
Yaani unanikatiza bwana, mimi nataka nikuulize kitu bwana.
Nikamwambia Swaumu, unamweza? Yaani nipe hela. Kwanza bwana dada yako nasikia dalali ni fuadi sana. Oh, dada mimi naweza sijui changu sijui nini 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 sijui nini nini. Picha linaanza kavandara. Hilo picha tu linaanza, niambie Tulela. Niambie basi Tulela.
Sasa
Tulela nimemkuta bibi anameta kama ng'onda kwenye picha la
alafu
Nikamtizama. Nikamwangalia na shati lake la kijani kama wale watu wa CCM na staili zao. Nikamwona hela. Oh, sijui nini sijui nini sijui nini nini sijui nini nini sijui changu samaki sijui nini nini. We kaka una hela? Sijui nini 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 nini. Nikamwambia dada yako ni fuadi. Dada yako anaweza kumtoa mtu mke wa rais hapo akaja kwako. Kampata dada yako. Yaani mimi na harakati zangu za pombe. Yaani kabla sikiza nikwambie kaka, usinichanganye. Upo? Naomba usifanyeje?
asikuvuruge.
Usinivuruge sasa hivi mwenyewe nina yangu kibao kichwani mpaka dakika hii hela sina.
Hivi subiri kwanza.
Na tunaona niambia habari za nini sijui nini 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 sijui.
Subiri, subiri, subiri. Ehe, hivi kwanza amekuchukuliaje?
Hebu tuachane naye tulewe.
Sasa mimi naelewaje kwa mfano?
Ah?
Baby ndio huyu sasa. Ni ayuko hapa anapoteza hela kwenye baa, unamlipia hela nyingi kwenda kwenye shule za gharama, yuko hapa anapoteza hela. Mimi vitu vingapi nakosa kutoka kwako ili hela awe naye huyu? Mwangalie yupo na kimwanamume chenyewe alipo alichonacho kiangalie kwanza.
Unafahamu
Namjua
ni nani yako?
sijui mke wa kaka.
We! Kaa kimya hivyo hivyo. Usiongee chochote. Haya niliyoona hapa yanatosha. Hitajiki tena kuongea tena.
Kaka. Yaani kusoma ujui, hata picha uoni jamani. Jamani.
Naweza nikaiona picha nisijue marehemu nani.
Kaka usiongee maneno mengi. Chukua mdogo wako aliokuja kuomba soda na shida, ondoke naye.
Kaa kimya. Kaa kimya. Unanijua?
Sina shida kukujua wala sina shida kufahamu wala sina shida kukusikia.
Utanijua leo, utanifahamu leo na pia utanisikia leo.
Kwa mfano ya simu napeleka.
Bado mbona sijamaliza.
We! Hivyo kaka. Ah. We!
We.
Tulia. Unanihusu.
Wewe kaa chini. Tua sasa hivi. Sioni hasara kugawanisha kichwa chako. Umesikia mpumbavu? Kaa chini hapo. Kaka. Sasa wewe. Kaa chini hapo. Kaa chini nimekwambia. Wewe nitakumwaga ubongo, sijali. Sijali kaongea na wewe tumbo moja. Alafu na wewe. Yaani wewe usiongee chochote. Nakuzika humu kimya kimya. Lete cheni. Lete wale.
Wallet sina.
Lete wale.
Sina wallet.
Lete wale. Una wale.
Sina wallet.
Tulia. Alafu kama una kiatu kizuri, kama nitakichukua kesho. Wewe. Wewe. Malizana na wewe. Shi. Ndio kuchukua kiatu. Kwa sababu
Hebu naomba simu yangu. Nakupa dakika, yani nataka nakupa dakika 2 uniambie simu yangu unaipata wapi? Pia nikifumba jicho naomba ondoka kwenye meza. Nzuri wewe mtoto uko na fadhila. Nisikize nini?
Ninachokusikiliza haswa nini? Kumbe na ndugu mwandazimu kwa nini hujaniambia? Kumbe na ndugu chizi kwa nini hujaniambia?
Kwa mfano unampokea nani? Unamkaripia nani?
Hivi wewe una akili kweli wewe, eh? Eh? Una akili kweli? Vitu vyangu nimeibiwa sasa sikufokewe nani?
Sasa ndio unanipokea hivyo jamani, wakati simu yenyewe sijui 50,000.
Wewe usiniambie simu yangu 50,000, nataka simu zangu napata wapi? Mimi ndugu yangu yule. Wewe nataka simu yangu.
Mwanangu huyo.
Niambie.
Kama kawaida. Mule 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 mule. Marahaba, ujambo? Undo.
Sasa mzee.
Amna.
Mimi niko nakuja huko.
We.
Ila kwa sababu tumekutana hapa. Tumekutana hapa. Itabidi nikulipue hapa hapa.
Wewe hapo ni sio nilipue.
Eh.
Wewe piga bomu tu.
Napiga bomu sio? Sasa mimi nakuelewa hapo tu damu yako. Sasa huyu
Sasa na kitu hichi. Siwe kama watu juakani na banduka magundi. Nataka mshikamane, maisha yenu yasonge mbele. Sawa? Sasa ukamwona ukachache basi unakimbia. Ndio kama sharobaro unakuja suruali humu. Haipendezi. Sawa. Mimi mkweo mimi kijana long time ago, kitambo, mi baharia. Wewe ni usinihofie sana.
Sawa babangu. Asante sana.
Ila nikitoka huku nikute ugali.
Lakini unajua wewe ndio kila kitu. Wewe ndio muuni wangu, wewe ndio msela wangu, wewe ndio mchizi wangu, wewe ndio malabida yangu, wewe ndio hip hop yangu, wewe ndio my question wangu. Hujatoa ya ukweli.
Hicho kifaa. Hichi watu tuna boksi. Mwanangu, hauja kuchagua. Ulienda supermarket nini?
Sasa mzee.
Ndio maisha.
Sasa kumsafisha umemwangusha mkweo.
Ndio mimi ndio mwenyewe.
Au ndo mtu wa Max.
Kwa Max.
Kwa hiyo hapo
Okay, ungeniletea mafamba mimi nikwambia peleka huko mafamba hayo.
wewe umetoa, yaani ukitoa wewe Max ndio top.
Ya tano.
Sasa sema nini? Boss nenda. Basi kama vipi? Utanikuta mimi mageti.
Sio ndio mpaka.
Basi baridi mchezo wangu.
Baridi.
Sasa wewe unaona leo unakula tungi unazima.
Yaani kumbusu maana yake upendo.
Hamna, nimefurahi yaani kama babangu wewe unamkubali.
Ila ni Africa mtu kimbusu mwana sio anamtaka.
Lakini sasa maisha kizungu.
Sasa kizungu.
Wewe mjua baadaye basi. Poa poa, hamna noma.
Kwa heri nikute chakula huko. Haya.
Babangu unasoma.
Mko poa majirani? Majirani mmenuna. Ehe. Kaka.
Yes.
Njoo ndugu yangu, hata hela bangi nitakupa.
Unasemaje?
Njoo ndugu yangu, hata hela bangi nitakupa. Yamenikuta.
Poa, utanipa kweli unizingua ujue.
Nakupa chochote unachotaka nakupa. Ukanitibie mtu tu. Yaani nilikuwa nakutafuta kakangu. Mungu kaniona.
Eh.
Nimeibiwa jana, mimi nakutendo mimi jana. Na hajanikaba kanichukulia.
Unasema ukweli? Bwana, unanitia munkali ujue. Bwana, hizo ndo issue zenyewe za sasa hivi yani.
Sasa utanisaidiaje mpaka dakika hii?
Sema nini, sikiza nikwambie ujue. Mimi nakusaidia fresh. Wewe mkuchukulia nini na nini?
Kanichukulia saa yangu, cheni yangu, simu yangu Sony Xperia 550,000 dukani.
Ah?
Ananiambia nini mimi nitaku nini? Yaani kama mimi hela ninayo kakangu.
Sasa poa, sikiza, poa basi.
Na wewe tunakujua mtata sana hapa.
Kama kawaida au unasemaje sasa? Wewe utanipa bei gani?
Mimi nachosema hivi, mimi nakupa 10,000 kipozeo, tena nakupa 5,000 ya puli ya bange.
Ah?
Nikamatie tu uniletee mimi vitu vyangu, simu yangu nimenunua 550,000. Sony Xperia.
Ah? Sema nini, sikiza nikwambie, usiongee sana hapa, unajua watu wakaongea.
Wewe kaka.
Kuchukulia nini nini?
Kanichukulia simu yangu, Kanichukulia cheni yangu, kanichukulia saa yangu, ataka kuchukua na viatu waleti, bahati nzuri nikamkazia. Waleti ninayo.
Ah, wale tunayo.
Waleti ninayo. Ninayo hii hapa. Mimi ninayo.
Ah, wale tunayo.
Chanaelewa? Waleti mimi ninayo hii hapa hii.
Iko wapi?
Hii hapa. Waleti ndo hajachukua. Kama unataka twende.
Ah, iko wapi?
Hii hapa.
Achia.
Sasa wewe waleti yangu ni ya nini?
Achia.
Wewe vipi kaka?
Wewe tulia, usiteme miausho. Wewe ndio kunipa 10,000 wewe.
Kumbe nataka bei gani? Basi nipe waleti ni
Wewe. Pia kumi na shingo na toka toka. Potea. Wewe vipi wewe? Ai!
Jana nimeibiwa, leo nimeibiwa nuksi gani jamani? Mwizi! Jamani mwizi!
Leo asubuhi sina kununua vitumbua shoga yangu. Hivyo vitumbua. Sisemi. Shoga yangu vitumbua vimidada.
Wapi?
Si huko mtaa wakati.
Kwa huko fanya?
Shoga yangu. Sisemi. Yaani vile vitumbua naomba sijala. Sina kununua vitumbua shoga yangu. Vitumbua vidoda.
Hey!
Ah!
Ala ya kabati sanduku furushi. Leo niambie.
Nakwambia ni shoga yangu.
Kwa hiyo uko hivi
Kinachowachekesha ni?
Tunacheka mdomo kwa inanungunika.
Midomo eh? Sasa kama mali midomo kuwacheka wenzenu, sasa lichekeni nyinyi mlolivalia nguo ya ndani.
Ukalicheke wewe hilo lolipa kichwani.
Si bora mimi nimevaa wigi kuliko ni wewe umevaa lemba kama unaficha chogo.
Shoga yangu katokea wapi?
Mwanamke lemba babu kama katika milembe.
Nashangaa mwanamke hasiokaa kwao. Kazi vijumba vya watu mimi nakuhusu nini?
Kwa hiyo umetoka huko ulipotoka umekuja kutuambia sisi hapa tunakucheka. Tukucheke kwa lipi hapa?
Na kwa nini hamna kazi ya kufanya? Mmekaa watu wazima ovyo.
Wewe ndio hauna kazi, wewe ndio hauna kazi mtu mzima wewe. Tukudownload una nini MB zenyewe 8?
Hivi shoga yangu huyo wapi?
Kwanza wewe ulikopo huna siti wala stara wewe. Umetupwa kama mbuzi wa kafara. Tena ukelele kabisa. Tena ukelele nani? Koma tena ukelele.
Una nini? Wewe una nini?
Tabia yenu nikipita mtaani.
Mimi mtoto unao upo tu kwa taarifa yako eh. Mimi mtoto wa mjini. Hatutaki kidogo kukwambia wewe kama nani? Wewe nani?
Sasa nakwambiaje?
Eh?
Kwa taarifa kwa mzimi wala mwashi wote huwa mzima.
Wewe ndio uzima wala uwashi.
Na kwa taarifa yako utii maji utamilika.
Wewe ndio uzima wala uwashi.
Tena wewe kelele wewe.
Kelele mwanangedere usiku na mchana kuna upele.
Yaani wewe kwanza wewe unarudisha makeup hapo matako kama kiuno wewe.
Bwana wewe kwenda kule.
Wewe tena nakwambiaje?
Kelele kama unaenda kutaliba mwanangu.
Leo huyo mwanzo na mwisho wewe mwenye lengo wewe. Unataka kuvaa wigi sijui unaficha chogo.
Wewe sawa eh?
Na kwa mimi kama kelele.
Wewe kama nani? Wewe kwa tu taarifa yako.
Mimi kama kelele.
Una nini? Una nini?
Una nini? Wewe unasemaje?
Unaniambiaje mimi? Wewe
Nakuuliza unasemaje? Unasemaje kama
Mchana huu, hebu
Hey!
sawa.
Mimi kwa
Mimi sina mtoto wa kidogo sawa. Mimi mtoto wa
ni kwa na
nipotezee.
wewe
Mwangalie kwanza.
Nimekuja kuangalia majani nini hapa?
Wewe kuna makucha.
Kwa mimi ndo
Utajileba.
Ah, jamani dada Asha, mbona nifanya hivi dada yangu? Mpaka nguo zangu sasa hivi unavaa dada yangu kiukweli yani.
Sasa hizi dada.
Ah.
Sijaziandika.
Ah, mambo gani
Umesikia?
Sasa mama.
sasa hayo?
We Moze. Hiyo michongo unaleta sio yangu.
Ah, sio vipi, haiwezekani uvae nguo zangu. Au sio bwana? Hizo nguo mimi nimezifua leo nimezianika au sio bwana? Na kamsindikiza mwanangu baadaye akadumba kwa demu wake Mwasiti.
Kwa nataka kuniambia kwamba hizi baadaye tulivyopanga unisindikize kule hii mitoko ndo kavaa dadako.
Bwana bwana, na hizi ya Max kanyazima kundumbula. Baada ya kunyazima niko na wewe nzifua leo vijunga vyangu baadaye nivae nikusindikize kwa demu wako Mwasiti. Dada yangu kazivaa. Mambo gani sasa? Mbona mimi sikuingilii katika mambo yako?
Moze, Moze. Yaani we Moze wewe. Yaani wewe rafiki yangu sio hata ukoje wewe. Wewe ndakulisha mitama wewe.
Ila sisi tunachokifanya unakosea sana.
We kelele wewe.
Usimuingilie kaka kodi kwenye mavazi.
Wewe unajua mimi siongee na wewe. Afu Moze ujue wewe unatakiwa sometime ujiangalie. Tumezaliwa wangapi mimi na
Ah, tumezaliwa hata kama tumezaliwa wawili lakini isifie kipindi tunaingiliana kama mbona mimi sikuingilii?
wewe bwege nini wewe? Sasa kama tumezaliwa wawili mimi atakulisi nani kama sio mimi?
Mtoto wa kike toka lini akavaa nguo za kiume jamani?
Eh? Vitu vingine unatakiwa ujiongeze. Mimi ndo mtu wa kukulisi.
Ah.
We vipi wewe?
Sasa nilisi mimi nimekufa.
Wewe mbona mimi uvae leni yangu? Mbona mimi sijaweza, mbona sijakuvua? Wewe mimi changu changu cha kwako wewe cha kwangu.
Sasa mwanangu baadaye unanisindikiza vipi wewe?
Wewe mbona umevaa leni yangu hapo? Hiyo leni ya kwako.
Sereni yangu hiyo, mbona mimi nimekuachia? Wewe bwege nini?
Ila sister, mimi nakwambia sio fair unachokifanya hicho. Sio fair kabisa hicho.
Unajua dada yangu au sio bwana? Mimi juzi nimempiga huyu.
Sasa wewe unamruhusu vipi kuingia kwenye mavazi bwana?
Juzi nimemfumua, nimemtia mibao ya jino juzi.
Tengedele huyo huyo.
Nimemtia mgumi, akafurukuta akadondoka chini, nikaja nikamtia mbao wa jino.
Sasa kwa nini anakuingilia mpaka kwenye nguo?
Mwanangu, tatizo lake huyu ukimpiga na ugonjwa wa kiharusi.
Huyu. Lakini wewe mwenyewe bwana, sasa leo kakuingilia kwenye mavazi, kesho atakuingilia hadi bafuni unaoga. Mimi nakwambia, leo sikakuingilia kwenye mavazi bwana.
Wewe hakuna kitu kama hiko wewe.
Lazima kesho atakuingilia mpaka huko bwana.
Sema tuenzetu wa Marumba. Mimi mwanangu kama ndampili.
Eh.
Mimi sielewi kabisa bichi boy wako yani.
Kwa sababu nini uelewe?
Yaani kindezi ndezi kama mbezi mwanangu, sina vyangu wala nini mshikaji wangu yani.
Ah.
Moja ikae mbili ikae hizo mshikaji wangu. Kamilisha basi linzi mwanangu.
Shafika hapa. Shafika hapa.
Eh?
Shafika hapa.
Fanya mpango hata bushabu mwanangu mimi ni wake na kila kitu mwanao.
Sio mbaya.
Sina rosto mwanangu, ya usiku sijalala mwanangu baridi.
Sio mbaya.
Umeme tu mwanangu yani. Napiga zake mwani mwani.
Au sio? Na huku mwanangu hakunaga polisi huko. Mwanangu leo.
Oya mwana.
Ya.
Vipi?
Ah, fresh vipi? Ashangelele kaingia.
Ambie mwanangu.
Fresh vipi?
Shwari. Sema nini?
Karibu.
Sema nini?
Ya.
Nifanyie basi vitu si vipo au?
Kibao vimejaa tele, anaona vingine ndo nakatakata. Ukikuta kama nakatakata, vya kuonja vipo, sio mpaka ununue.
Nifanyie bwana mwenzio niko vibaya kichizi leo.
Vya kuonja vipo. Yaani staff, unajua staff. Hii hapa.
Nifanyie.
Unajua hapo mwezi mwingine hapo.
Oya nitembezee hapa.
Eh. Kibiti kipo.
Tembezee.
Mimi ngoja niendelee kutakata. Cha Arusha iko. Iko cha Arusha iko. Watu mpaka wanalewa na vua shati.
Maisha halisi sasa hivi na kila kitu, au sio bwana?
Ndio.
Mimi bibi sister hapa sister wangu na nyinyi mnaelewa. Au sio? Mwana hiyo vichunga hivyo.
Eh.
Hivyo visampaliano hivyo hapo hivi.
Viko wapi?
Ya Max hapo chini. Hivi mimi nimechukua juzi kwa Mbula. Nimwazima mwanangu Kundumbula kwa mwanangu Vilaba.
Namjua?
Kuna mwanangu mmoja aitwa Kadumba, ana demu yake anaitwa Mwasiti, anambia nimsindikize leo.
Ndio. Leo hiyo.
Kwa nimechukua vilaba kwa mwanangu Kundumbula, nimevifua na kila kitu, au sio bwana? Sister kaja akapita kavaa. Unaona hilo beli hilo?
Ili
Hilo beli mwanangu anunulia bi mkubwa juzi tu. Kavaa. Asema kutana naye hapo nyuma wida.
inaonekana inang'aa kinoma.
Kabla sister nikamchana bwana hapa kuna 1 2 3 4 5 7 9 mpaka ngapi? Mpaka 10. Sasa ndo kawaka kanyumaindi.
Kichokola leta hapa sio.
Ananidembesha.
Wewe ungeniita tu pembeni mshikaji wangu, eh?
Sababu huyu hapa kaka yako, bora da mtu taratibu.
Huyu mimi naweza nikaona kaka huyu bwege tu huyu.
Sababu nini sasa?
Yaani kaniona pale barabarani afike kwa tata, hajaniita hata pembeni yani.
Hapa kaka.
Umevaa viatu vyangu. Nitakuwasha mitama wewe.
Kaka yako usimwambie bwege kwanza. Tumbo moja. Baba moja, bwege vipi sasa? Tusi kubwa hilo.
Wewe vipi wewe rafiki yangu?
Oya mwanangu, dawa zipo?
Ah, zimejaa mwanangu kama hivi tunaona.
Au sio?
Za kuonja zipo nini baharia yani.
Mwanangu pokea. Sema oya wauni. Kwanza kabla yote. Mimi kuna shauri hapa namtafuta vipi kwanza katokea kipande hichi?
Demu gani?
Huyu nani huyu? Ashangedele.
Ah, Shangedele hajafika. Hawezi kukaa hapa.
Hajafika, hajafika kwanza.
Hajatokea pande hizi kweli?
Hawezi kukaa kambi.
Hawezi kukaa Shangedele hapa.
Oya
Na zigizi hapa. Vitu nacho.
Hamna ndo kuvuta skani.
Sasa change hapa sina.
Change vipi? Basi poa wewe wana. Tutamalizia gwala lilobaki. Sema nini wewe?
Baki 700.
Wewe umesikia? Takubaka kama jogoo anapombaka tembo.
100, 80, 90 mpaka 100.
Umesikia? Wewe ashangilie dada yako na kila kitu.
Wewe mimi sina udugu naye.
Alafu ujue mimi keshanitia wengi unajua hapa. Nilipo mdogo wangu sielewi yani.
Sina udugu naye.
Yaani harakati hapa zote sio kama nimekuja hapo kula dawa, mimi namtafuta yeye. Umesikia? Wewe mdogo wake na kila kitu.
Mimi sina udugu naye wewe.
Sasa kwa sababu oya kama vipi mimi naondoka na wewe kwa sababu naona wewe unaniletea dharau.
Bana. Sikiliza wewe.
Sasa
Eh.
Gaddafi. Ngoja
Tulia, tulia bwana.
oya nini mwanangu?
Ngoja, ngoja bwana.
Ngoja mwanangu, ngoja.
Sikiliza.
Oya wewe.
Braza Gaddafi, huyu Braza Gaddafi,
Ngoja bwana.
Na wewe umesikia?
Braza Gaddafi.
Usiniletee dharau. Sababu dada yako je kishanitia mapepe afu pale mkwanja ujue.
Haya.
Umesikia? Oya mwanangu.
Eh.
Hii sehemu ya kwa kazi na kila kitu, au sio?
Sema biashara hapa, mimi naipatia kula hapa.
Sema nini? Sema nini?
Ya.
Na mtoto si mtu kukaa maskani na dada yake ashangedele sio watu wala nini. Sema nini?
Bwana.
Sema nini? Tutagumiana kitaa.
Braza Gaddafi.
Basi fresh.
Bwege.
Eh?
Bwege.
We.
Baridi.
Unaharibu sana sister bwana na wewe bwana.
Baba, vipi? Mbona uko chini? Simama basi. Vipi?
Nimeanguka ghafla tu,
Sasa kichwa kuanguka nini? Au kichwa?
kizunguzungu, sijui pombe.
Pombe, uache pombe baba bwana.
Haya,
Wewe mara ngapi tunakwambia bwana acha pombe?
nitaacha.
Ndo uache, kila siku utaacha utaacha.
Mimi naacha pombe.
Ingia, angalia vizuri usije ukadondoka tena.
Haya.
Unajua na siku mbili sijakaa gengeni hapa. Sasa natafuta kiswa sijui kakiweka shemeji yako.
Asi unajua wanawake tena waba huko. Unajua wanawake mambo yao kitu anaweza kaeka yeye usikiona.
Nimekiona.
Sasa kumbe kiko hapo tu. Sehemu ya kijinga.
Kificha huko wale. Ah. Niambie.
Ah, bwana safi na mimi.
Leta habari.
Safi kabisa.
Vipi niko mwenyewe au leo?
Ah, subiri kwanza bwana.
Leta habari.
Vipi shwari?
Fresh Mungu.
Mambo nasemaje?
Mungu anasaidia, naendelea na kikao changu kile.
Kama kawaida. Eh bwana. Katika harakati zako hizi kuna kadada fulani hivi hivi, kafupi fupi hivi. Ah. Kanani aka gumzo hapa mtaani aka kanani kale kashangedere.
Yaani Washangedele namtafuta.
Sasa kumtafuta ulinionea hapa.
Mimi sijamuona. Ingekuwa nimemuona si ningekwambia. Sijamuona.
Unajua yule mwanangu alichonifanyia? Kanipiga unajua fujo hela nyingi.
Wewe hajakuumiza. Yaani kamuumiza mke wangu mimi, wewe hajakuumiza.
Na mke wako tena kamuumiza nini?
Yaani mke wangu kaenda kukopa pesa, umeona?
Eh.
Katika kukopa pesa nikamwambia baada ya kufanya vitu vya maana kaenda kununua simu ya touch ile kubwa.
Pride huko. Aya.
Kaja kampiga. Kamwibia shoga yake kamwibia.
Weka kupiga simu. Mimi kanipiga pesa.
Kamwibia.
Tena pesa nyingi. Nikimuona muda wote ule kichwa chake halali yangu mimi hapa. Namtafuna mzima mzima barabarani. Dunia nzima itashangaa mimi ninachokifanya. Wewe, yani kanichukua mimi boya, mimi sio ng'ombe mwanangu. Mimi mwenyewe sharobwanga kia mtoto wa town babu, unajua mimi sio sharobaro, mimi muunimavi. Nimechoka mwanangu maisha hapa, hela yenyewe naipata kwa shida. Nikipita mtaani kwa jishauri utafikiri mimi nina hela, kumbe sina kitu. Afu akaja kunitapeli mimi kiboya boya. Kanipiga kizembe.
Inakuwaje sister?
Oya, hiyo michongo ya kuitana sister hiyo. Michongo ya kuitana sister ujue kavu hiyo mwanangu. Ona nichukuliaje mimi wewe? Ona una mimi dada yako au?
Haina noma basi. Oya, inakuwaje msewa?
Baba baridi vipi?
Hizi ndizi vipi zimeiva hizo?
Asijaiva hizo bado.
Embe unauzaje?
Embe 200 tu.
Mwanangu, ashangedele ndio kapomuona. Yaani yule demu mwanangu nasikia anasifika kwa sifa za kipumbavu pumbavu.
Afu fala tu. Afu unajua ujanja ukizidisha sana mtu sema kwa kuleta fala bwana.
Katoto chenyewe kwa pale kang'ombe tu mwanangu, hata kwenye kiganja hakijai.
Oya nije embe bwana mimi hiyo.
Tafuta hatari.
Takachomfanya Mungu mwenyewe ndo atajua.
Sema nini?
Yeah.
Hata njiwa ana makinda, sema ajawa spika bunge. Chukuliaje mimi wewe?
Baridi mwanangu, mbona hivyo tu? Mwanangu town. Yaani mademu sasa hivi hawataki kabisa kuitwa madada. Unamuita sister. Oya michongo gani hiyo? Anamaanisha nini baba? Mademu wengine bwana. Kabu sana ujue. Sema nini? Mimi mwanangu niache kwenye neno sababu hasira nilizokuwa nazo hapa. Nikimtia mkononi yule demu, kichwa chake mwanangu atakikuta pale na taa ya fire hapa kinaning'inia hivi.
Haina noma. Mtu mmoja tuumizaje sisi akili bwana? Yeye mwanamke afu sisi wanaume. Yaani kanifanya mpaka mimi siishi kwa amani. Kigenge kile kinafilisika sasa hivi.
Dogo vipi? Mkaa shilingi ngapi?
Babu kujela.
Bukujelo wapi wewe mkaa 1200 tu.
Mama kaniachia kaniambia niuze bukujela
Mama yako alikuwa atuuze 1200 tu.
Wewe mama nauza bukujela utongea muda hapa.
Mama yako alikuwa atuuze 1200 baridi pima basi.
Toka muda mama mkaa nauza bukujela.
Pima. Nakula gati shilingi 300.
Unapimiwa.
Mkaa gani dogo huo? Umeshinda hata kunigea hata hapa au rafiki yangu eh?
Dada vipi bwana? Haya, una tosha yangu.
Mimi naitwa Asha.
Unaitwa Asha.
Naitwa Asha, sema watu wamezoea kunipitamia Shangedele.
Toba. Kumbe hivyo ndo Asha Ngedere.
Ndio mimi.
Mama. Pole sana mwanangu na majanga, lakini sasa hivi wasichana sasa hivi jamani. Hebu angalia mwanangu kundi lote lile. Hivi wangekuvamia hapo kakushika mwanangu ingekuwaje kundi lote lile? Ulivyokuwa mzuri mtoto mashallah, jicho jicho. Kwa nini hivyo mwanangu? Nakusihi mwanangu utulie. Mimi nimejaribu kuwasukuma na kwambia kupigana nao, kuna mwizi, kuna mwizi, nikamwambia wapi?
Mwizi anatoka wapi? Na ungekubanika wale kama mishikaki nakwambia.
Yaani mama nakwambia mimi sasa sijui hata, yaani sijui hata nikushukuruji. Sijui hata nikushukuruji.
Pole sana mwanangu kwa kweli, maana yani wale wangekukamata leo sijui ingekuwaje. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, umenusurika mwanangu. Mwanangu ulivyokuwa mzuri namna hiyo, umependeza mwenyewe. Jicho jicho nakwambia, utulie mwanangu, dunia yenyewe sasa hivi hii.
Kwa sababu hapa ni nishukuru Mungu, Mungu tu mwenyewe ndo kanisaidia. Yaani singekosa ningepo kama ndo uhai wangu leo. Mimi sasa hizi sijui hata niko wapi. Yaani mama mimi nashukuru sana kwa kunisaidia. Yaani mama nawapa sitorudia tena.
Ndio.
Sitorudia tena kabisa kwa sababu kitu kilichofanyika leo hichi hata siamini kwa kweli. Mama mimi nasema hivi, Mungu akujalie akuzidishie moyo huo huo.
Amina mwanangu.
Unaona? Nisaidie mimi na mtu mwingine pia akitokea naye umsaidie kama mimi.
Kweli amina mwanangu. Do, unanisikitisha kweli.
Mimi nashukuru. Basi mama mimi, yaani mama.
Tulia mwanangu, maisha sasa hivi ndugu yangu kutulia mama. Usiwe hivyo. Mtaani kote kila tukaenda bombani, unasikia mtoto Asha Ngedere Asha Ngedere, mimi kwa sikujui hivyo kumbe ndo wewe. Pole sana mwanangu. Mbona umeumbika vizuri, wewe tulia, utapata hata mume. Ukitulia utapata mume mwanangu. Nafikiri kuhangaika hangaika hivyo ndo nani? Hebu angalia namna. Hebu ngoja kwanza nikupe kidogo mwanangu. Yo, jamani, mtoto leo angekuumiza wewe wale. Mijutu imekomaa sura kama imekula ndimu. Pole sana mwanangu. Unasikia mamangu? Mtoto mzuri dada. Leo angeenda kukuvunja sijui meno hayo, akakutoa meno ya barazani, hata sijui ingekuwaje.
Mama mimi nataka kuondoka. Asalamu alaykum mama. Yaani mama, wewe ni mniada. Shukuru sana kwa jitihada zako za kunihimiza mwanangu. Mimi naweza kusema mama samahani kwa yote nilokufanyia. Samahani sana. Ni shetani sijui ibilisi, mimi hata sielewi.
Mwanangu, hata mimi nakushukuru sana mwanangu, unaona? Mwenyezi Mungu akujalie akubadilishe, unaona?
Asante. Amen.
Usirudi nyuma, uende mbele mwanangu.
Amen.
Nakuombea dua mwanangu, Atokee mchumba yoyote, uolewe mwanangu.
Namuomba leo kesho aje kunioa. Hivi nikikwambia sasa hivi nakutana na watu barabarani wananishangaa sana. Yaani mimi ndo nawaambia
Amina mwanangu. Na mimi ndio hasa nachojitahidi. Na kila siku naomba. Na inshallah utafanikiwa.
eti mamangu asante sana.
Mimi mamako nakuombea sana.
Yaani asante sana, hii shetani shina ibilisi mbaya sana. Sometimes nakaga mpaka natamani kulia.
Unaona?
Mama, sasa saa 12 magharibi. Ngoja niwahi masjidi.
Mwanangu. Asante mwanangu. Na mimi niombee mwanangu.
Nitaenda kuombea inshallah.
Amina mwanangu.
Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa na mashetani na maradhi.
Amina mwanangu, amina mwanangu.
Haya, sijui viatu vyangu nimeviweka wapi.
Mungu we. Alhamdulillah, niongozee mwanangu. Alhamdulillah. Asha mwanangu. Sikutegemea kwa kweli. Mungu we. Hebu mzidishie neema mwanangu.
Mama Asha, odi.
Karibu.
Mwanamke upo?
Nipo karibu tupo.
Ah, zahaba.
Nzuri tu za huko mwanangu.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Si jambo. La. Yaani kweli Mungu ashukuriwe. Yaani nimemuona Asha akabadilika. Kawa mtoto mzuri. Kawa ustadhati siku hizi.
Ndio mwanangu namwombea dua kila siku. Yeye anapoingia kulala lazima nimwombee dua, unaona? Napoinuka, napotembea namwombea dua. Na kweli Mwenyezi Mungu anisikia. Kwa sababu ndio mama yake Asha, hakuna mwingine zaidi yangu mimi.
Naam.
Na Mungu asikia kilio changu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mpaka nanyi majirani mnashangaa.
Yaani Mwenyezi Mungu azidi kumweka vile, asimbadilishe kabisa.
Kweli mwanangu. Amina.
Manake kapendeza.
Ndio nachokiomba mimi.
La.
Mwenyezi Mungu amjalie ampe mume mwema.
Mashallah, amina.
Ampe mwema, yani ampe Mwenyezi Mungu ambaye hata shehe. Mama shehe aje amuoe mwanangu.
Amina rabbil alamin.
Na mwanangu kajua baya, alikuwa anafanya mabaya yote kayatambua kwamba aachane nayo. Afate mazuri mwanangu.
Yaani
Na mimi hasa nilichokuwa nataka ajijue dini. Akishajua dini basi ndio chukua namwombea mwanangu. Kaka kabadilika na amekuja kuniambia.
Nashukuru sana.
Hilo ndio la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jingine.
Ndio lilobaki. Hebu niambie na huyo mdogo wako Kitoe.
Yaani hilo tu ndio nilikuwa nakutafuta je kwambia nani. Nashukuru Mungu mwenzangu. Ndugu Zoli niliwapigia simu wakaniambia kwamba yupo kule. Tena ana hichi mama. Hichi. Naona hichi ndio kilichomtuliza.
Nasema dunia ada, ulimwengu shujaa.
Umeona eh?
Kwanza nashukuru kapatikana ndugu yangu. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kapatikana. Maana zahma imekutoka wewe, imenitoka na mimi.
Tena
Ndio jambo la kushukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe acha tu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Rabbil alamina.
Yaani kageuzwa geuzwa kama yule mende yule akifachale miguu.
Huu mji una masharti mwanangu.
Da mama imemfunza.
Huu mji mpaka kufanikiwa na masharti mwanangu. Wasikilize wazazi wako, kama wasikilizi ndo basi tena.
Ah, ndio hivyo tena. Hai. Sasa mamangu, mimi hata sikai.
Ukai mwanangu.
Mimi ngoja tu niende manake uko kwangu sijamwacha hata mtu.
Haya.
Nimekuja kuona tu mara moja.
Haya mwanangu, nashukuru sana.
Haya mama, asante.
Uende salama eh?
Haya, asante.
Msalimie hapo nyumbani eh?
Haya mama, asante.
Haya, karibu tena mwanangu.
Haya.
Siamini kama ni wewe. Wewe.
Ndio mimi baba.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyokuweka hivi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Umekuwa mwanamke wa Kiislamu sasa. Basi Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ashukuriwe kwa kila jambo. Asha, wewe sio wa kuwa vile Asha. Leo umekuwa hivi, hata mimi moyo wangu umelizika, umefarijika kukuona hivi. Unaingia msikitini. Mwenyezi Mungu amekulinda mpaka hapo.
Baba, usinikumbushe. Baba, nilipotea mimi. Nilipotea mwenzenu, nilipotea. Mwenyezi Mungu naomba nisamehe baba, kama kuna kitu nimekukosea naomba nisamehe.
Asha, Mwenyezi Mungu ameshakusamehe kwa kila kitu Asha. Tayari ameshakusamehe kwa kila kitu.
Nilipotea mwenzenu. Baba, naomba nenda kamwambia na mkeo anisamehe. Nimefanya mambo mabaya baba.
Asha, usilie Asha. Usilie. Hayo yamepita. Hebu jaribu kuangalia ya mbele sasa.
Bwana niuma.
Najua
Mwenyezi Mungu kanipa kiungo mimi cha kuongelea. Leo ulimi huu alionipa Mungu mimi nikawa nadhulumu watu baba.
Asha, yale yameshapita Asha.
Wadhulumu watu, nimeongea uongo.
Yameshapita.
Roho inaniuma baba, naomba unisamehe.
Mimi nimeshakusamehe na Mwenyezi Mungu mpaka amekufanya uwe hivi. Basi tambua kila mtu ameshakusamehe. Kwa hiyo kinachopaswa sasa ni kumrudia Mwenyezi Mungu zaidi na kuendelea kumuomba. Yaani inabidi tena ikiwezekana uongeze zaidi, uvae na nikabu. Asha, umepitia mihangaiko mingi Asha. Mpaka hapa ulipofikia unamkumbuka Mwenyezi Mungu, basi endelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda Asha. Ni jambo la kipekee. Tuseme inshallah kwa kila jambo kama hili la kheri. Sawa Asha. Basi usilie, usilie.
Roho inaniuma nikikumbuka ambayo kwa nafanya. Nilikuwa natapeli, sijui Mungu kesho ataniweka wapi mimi. Baba.
Hapana Asha, usilie, usilie.
Mungu naomba nisamehe.
Mwenyezi Mungu ameshakusamehe.
Baba, naomba nisamehe.
Mimi nimeshakusamehe Asha.
Mwambie na mkeo nisamehe.
Ujumbe umefika. Ujumbe umefika Asha, usilie. Basi nyamaza. Nyamaza Asha. Mwenyezi Mungu ameshakusamehe na atakulinda kwa kila jambo. Sijui umenielewa Asha. Naomba ulielewe hilo. Sawa, basi usilie, usilie. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ameshakusamehe, tuseme inshallah kwa kila jambo. Sawa Asha. Inshallah.
Mimi naondoka.
Sawa Asha. Haya, Mwenyezi Mungu ataendelea kukulinda. Inshallah.